Sawa, muda mchache sana umepita nilikufahamisha kuhusiana na taarifa ya BM3 Bernard Morrison ambaye ametambulishwa upande wa pili, azungumzia upande wa Simba. Sasa tamko rasmi ambalo limetolewa na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga, wazungu wanasema immediately, imeshatolewa tayari tamko baada ya mchezaji huyo kuweza kusajiliwa ama baada ya kuweza kujiunga na Simba. Wanasemaje Yanga? Taarifa nayo hapa ama tamko ambalo wamelitoa Yanga, na hii taarifa ambayo imetolewa na idara ya habari na mawasiliano. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kupatiwa updates mbalimbali ambazo tuko on time na kuweza kuhakikisha kwamba unayapata yote haya, lakini pia mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu. Nikukumbushe pia tufollow kwenye Twitter pamoja na Instagram. Huko pia kuna taarifa mbalimbali ambazo utaendelea kuweza kuzipata. Mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Mambo ni vipi? Sawa. Sasa ngoja nisome tamko ambalo wamelitoa Yanga ama taarifa ambayo wameitoa Yanga hivi sasa, muda mchache sana ambao umepita baada ya Bernard Morrison kuonekana ameshakwisha kuweza kutambulishwa na Simba, ama baada ya Morrison kuonekana amesajiliwa na Simba kwa mkataba ambao unatajwa kwamba ni wa miaka miwili wa kuweza kuitumikia klabu hiyo. Na hii ni mara baada ya mvutano ambao ulikuwepo ama mvutano ambao ulikuwa ukiendelea kati ya Yanga pamoja na Bernard Morrison juu ya mkataba wake na masuala mengine ambayo yalikuwa yakimhusu. Taarifa kwa umma na kuomba uipokee na naisoma kama ambavyo imeandikwa. Uongozi wa klabu ya Yanga umeona kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii na kuibua taharuki kwa mashabiki wa soka hapa nchini. Uongozi unafuatilia kwa karibu na umakini mkubwa swala hilo, na ikithibitika hatua kali za mfano zitachukuliwa kwa pande zote zinazohusika. Aidha, uongozi unawataka wanachama na wapenzi wa Yanga kuwa watulivu, kwani mchezaji Bernard Morrison ana mkataba na klabu yetu hadi 2022 na shauri baina yake na klabu bado liko mikononi mwa shirikisho la soka Tanzania TFF, na Jumatatu linaendelea kusikilizwa. Ndivyo ambavyo wameandika Yanga. Wanasema hatua kali za mfano zitachukuliwa kwa pande zote zinazohusika, lakini uongozi unawataka wanachama na wapenzi wa Yanga kuwa watulivu, kwani mchezaji huyo Bernard Morrison ana mkataba na klabu yetu hadi 2022. Nilikuwa najiuliza 2022 imefika faster kiasi hiki. Daima mbele nyuma mwiko. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africans Sports Club tarehe 8 ya mwezi wa 8 2020. Hiyo ni taarifa rasmi na ni taarifa kwa umma, tamko la Yanga ambalo wameweza kulitoa baada ya mchezaji wao Bernard Morrison kuweza kutambulishwa na Simba ama kuonekana amesajiliwa na klabu ya soka ya Simba. Kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram wa Simba Sports Club Tanzania walichapisha taarifa hiyo na kuandika kwamba Morrison is ready, yani Morrison ni mwekundu sasa. Ndivyo ambavyo waliandika Simba, ama ndicho ambacho wamekiandika Simba kwenye mtandao huo wa Instagram. Na nilishakufahamisha kuhusiana na dili hilo la Morrison kuweza kusajiliwa na Simba na mkataba wake ambao unatajwa kwamba ni wa miaka miwili, lakini pia inatajwa kwamba Morrison amesajiliwa kwa dola milioni 150 kwa mujibu wa taarifa ambazo zilizopo. Sasa baada ya tamko hilo ambalo Yanga wamelitoa ama taarifa ambayo wameitoa Yanga baada ya mchezaji wao kuweza kuonekana upande wa pili, wacha nikukumbushe kile ambacho nilikufahamisha kuhusiana na shauri la Morrison kuhusiana na kesi ambayo inaendelea. Na taarifa ambayo ilitolewa ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ambalo linasema hukumu ya madai ya kugushi saini ya mchezaji Bernard Morrison itatolewa Agasti 10 baada ya kazi ya uchunguzi inayofanywa na jeshi la polisi kuweza kumalizika. Kiungo huyo mshambuliaji wa Yanga ambaye alishtaki klabu hiyo kwa TFF akidai kuwa saini yake imegush katika mkataba wa miaka miwili ambao klabu hiyo ya mitaa ya Twiga na Jangwani imewasilisha TFF na shirikisho la soka la kimataifa yani FIFA. Mwenyekiti wa kamati ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji TFF Eliasi Mwanjala ambaye aliweka wazi kwa sasa wapo katika hatua za mwisho za uchunguzi wa swala hilo na hawana haja ya kuwa na papara ili kupata majibu sahihi. Mwanjala anasema kwamba awali walipanga kutoa uamuzi wa swala hilo mwishoni mwa Julai na baadaye kupeleka mwanzoni mwa mwezi huu, lakini walishindwa kufanya hivyo kutokana na sababu mbalimbali zilizo nje ya uwezo wao. Anasema wamewasiliana na polisi na kupata majibu kuwa wanamalizia uchunguzi na mwishoni mwa wiki hii watawasilisha TFF kwa mujibu wa taratibu. Alinukuliwa na kusema hivi: sio swala la kukaa dakika au saa kadhaa na kutoa uamuzi. Jambo hili linahitaji umakini wa hali ya juu ili kupata majibu sahihi. Tumewasiliana na jeshi la polisi na kuambia kuwa kazi imekwisha na sasa wanaweka sawa taarifa za kiuchunguzi ili kutangazwa na TFF. Ndivyo ambavyo alinukuliwa Mwanjala. Na kuhusiana na suala la fedha alizopewa Morrison kurejeshwa Yanga, Mwanjala aliweka wazi kuwa hakuna taarifa hiyo hadi sasa zaidi ya kusubiri uchunguzi kuweza kukamilika. Mbali ya Morrison kuishtaki Yanga, mabingwa hao wa kihistoria pia walishtaki klabu ya Simba ikidai kuwa inaingilia mkataba wake na mchezaji huyo kinyume na utaratibu. Kwa kifupi, masuala yote haya tutayatolea uamuzi wake siku hiyo ya tarehe 10. Tutakuwa na masuala mengi ambayo yatatolewa uamuzi. Kuna swala la wachezaji kudai mishahara yao, masuala ya mikataba na kesi mbalimbali. Ndivyo ambavyo ilivyo. Na Yanga ilimsajili Morrison kwa mkataba wa miezi 6 kwa lengo la kuangalia kiwango chake, na ilipoweza kuridhishwa na uwezo wake ilidai kumwongezea mkataba wa miaka miwili ambao unamalizika katikati ya mwaka 2022. Yanga inasema mkataba huo ulisajiliwa TFF na shirikisho la soka duniani FIFA kwa mujibu wa taratibu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, na hii ni ripoti ambayo nimeona ni kufahamishe kuhusiana na ishu ya Bernard Morrison ambayo inaendelea, na Simba wametangaza rasmi kwamba Morrison ni mchezaji wao, wamemsajili, lakini Yanga kwa taarifa ambayo nimekupa ndo hiyo ambayo anasema kwamba hatua kali zitachukuliwa za mfano kwa wote ambao wamehusika, kwa sababu mchezaji huyo bado ni mchezaji wao, lakini pia swala lake bado lipo kwenye shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania TFF, na bado halijaweza kuweza kutolewa uamuzi ama maamuzi kuhusiana na Morrison na yote ambayo yalikuwa yanaendelea ama yote ambayo yameweza kuweza kutokea. Kwa hiyo ni swala jipya sasa hili, ama sema kwamba hili lingine limeibuka. Tuone mambo yatakwendaje. Yanga hatua zipi ambazo pia watazichukua ama kipi ambacho watakifanya, lakini ndio hivyo. Upande wa pili wenyewe tayari wameshakwisha kuweza kumtambulisha Bernard Morrison kuwa atakuwa ni mchezaji wao. Baadhi ya maoni ya wadau kwenye taarifa ya mwanzo ambayo niliiweka hapa kuhusiana na Morrison kuweza kusaini mkataba mpya na Yanga ni pamoja na Arnold Daudi ambaye ameandika, anasema msiwe mnatuona sisi ni watoto, acheni wizi. GSM huyu ni mchezaji wetu, ndivyo ambavyo ameandika. Haya, mwingine anasema Meshaki Big up sana kwako pia Mesha Kiyudi anasema pia hiyo inajiridhisha kuwa jeuri na kiburi kwa Morrison ni Simba walikuwa wanampa, ila sheria hukata kote kote. Ndivyo ambavyo ameandika Mesha Yudi kwenye taarifa yetu, na akaendelea kusema kwamba Yanga haiwezi kuhuzunika kwa mtu mwenye mambo ya ajabu kama huyo, aende tu, kwani pia hana nidhamu. Maisha ni popote, ila hata benchi litamuhusu awaulize ajibu na Gadiel. Big up pia kwa Hamsa Habib anasema kwamba atabaki kuhangaika huyo, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia big up sana kwa Julius Senzia anasema kwamba tulishamtoa moyoni huyo, mwenye hila hawezi kuacha. Ni sawa anasema ukimbilishe sema kidogo alichoandika hapa sijaelewa, lakini anasema mtu akimwona basi atambue pia anaweza kubilishiwa na mwingine akatoka kwako, na hata kama hatatoka basi hataweza kumwamini, kwani ataona anaweza kubilishiwa kama wewe ulivyombilishi. Kiukweli utakaa na wasiwasi muda wowote. Big up sana kwako Julius Senzia, na big up nyingine nyingi ambazo nitaendelea kuweza kuzitoa kwenye taarifa zetu hapa Voice Kitaa TV. Lakini hiyo ni tamko ambalo wamelitoa Yanga baada ya Bernard Morrison kuweza kutambulishwa upande wa pili. Kwa hiyo subiria hapo hapo na nitakuwa nikikujuza ripoti kadri ambavyo zinaendelea kuweza kunifikia. Maoni yako ni yapi? Yaandike pia nitayapitia.
Wape salamu.